Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PMTV habari, na mimi naitwa Juma Idi, nyuma kamera yupo director Nyoni. Wiki mbili kadhaa huko nyuma tulisikia nyanya ikiwa shida sana kwa jamii ama walaji wa hivi viungo ama viungo vya kutengenezea vyakula, mboga na haswa nyanya, ilionekana bei imepanda kwa kiasi fulani, na watu walikuwa wakinunua nyanya moja hadi shilingi 1000 kama unakumbuka. Lakini pia matenga yalikuwa yakinunuliwa kwa bei kubwa zaidi, ilipanda. Watatuelezea wenyewe tenga ilifikia hadi shilingi ngapi na sasa hivi tenga ni shilingi ngapi, lakini pia sado ni shilingi ngapi. Yote haya tumekuja kuweza kujua hapa soko la Mbezi Mwisho, katika stendi ya mabasi kuna biashara zikifanyika pia za masuala haya ya vyakula. Sasa ndugu yetu hapa ambaye anauza nyanya anatuambia hivi sasa bei ya nyanya ipoje, sababu kuna taarifa nyanya zimeshuka. Mimi simalize maneno, ndugu yetu atatuambia sasa hivi bei ya nyanya ipoje. Bwana unaitwa nani?
Naitwa Daniel John Migingi, lakini maarufu hapa Mbezi kama Mnyaru. Ni kweli nyanya zilikuwa zimepanda bei hapa kipindi cha katikati, kama wiki mbili tatu nyuma, zilikuwa nyanya zimepanda bei sana, lakini sasa hivi nyanya ziko nyingi sana. Sasa hivi nyanya zilikuwa zinauzwa mpaka boksi 150,000, 120,000. Mimi nimeuza 85,000, 90 mimi binafsi, lakini wenzetu wameuza mpaka 150,000, 130,000, 120,000.
Kipindi kile cha uadimu wa nyanya.
Kipindi kile cha unadimu ya nyanya hapa katikati ilikuwa imetokea changamoto. Kwa hiyo sasa hivi nyanya ziko nyingi nyingi sana. Sado sasa hivi sado ilikuwa inauzwa 15,000, 10,000 mpaka 8,000. Sasa hivi sado 3,000, 2,500 zinauzwa. Zile nyanya ziko nyingi. Kuna za 1,000, nyanya za 1,000 unapata za kutosha, mfungu mzigo. Unapata nyingi unakuwa nazo. Kwa hiyo nyanya sasa hivi ziko nyingi sana.
Na hapa wewe unauza matenga shilingi ngapi na shilingi ngapi? Maana umesema kuna aina mbili. Hebu tuambie utofauti wake.
Hapa kuna nyanya ya Iringa na kuna nyanya ya Morogoro. Nyanya ya Iringa kama hii. Nyanya ya Iringa kule tunanunua bei ghali kidogo na nyanya nzuri sana. Ina ubora, inavumilia. Nyanya ya Iringa si box hapa kwa mimi hapa nauza binafsi 40,000. Kwa mimi binafsi kwa sababu ni oda.
40,000.
40,000 imekuja kama oda. Lakini nyanya hii ya Morogoro mimi nauza 28, 30, 28.
Hii ni ya Morogoro.
Hii ya Morogoro 30 hadi 28.
30 hadi 28. Ile kule 40.
Ile kule 40 ya kutoka Iringa kwa sababu ni mpya.
Okay, ya kutoka Iringa. Okay. Okay. Wateja zako wanakuja kuchukua mzigo hapa hapa ama wewe unauza tu nani nini visado?
Mimi nauza hapa rejareja.
Reja reja.
Asilimia kubwa rejareja kikweli.
Stock hii yani ikitokea tu labda mtu kataka tenga labda itokee tu, lakini wewe unategemea sana reja reja.
Mimi nategemea sana rejareja. Wateja wangu wengi hapa ni wa rejareja. Hapa akitokea mtu anahitaji nyanya namuuzia. Ila mimi hapa asilimia kubwa wateja wangu na wateja wengi sana wa rejareja. Wengi sana.
Na mzigo wako unaagiza moja kwa moja?
Mzigo wangu mimi natoa shamba naleta hapa mjini.
Wewe uendi katika soko lingine lolote hapa Dar?
Huwa nachukua nikikwama. Kwa mfano hapa juzi kuna mzigo ilibidi umeingia jana. Ikatokea changamoto kwa barabarani foreni, nikaambiwa si gari imeharibika. Kwa hiyo nikawa nimeenda hapo sokoni nikaomba kama box 50 au 40, nikawa nimezileta hapa nikaenda kuuzia wateja wangu rejareja.
Sawa. Na kuna faida yote ya kuchukua mzigo moja kwa moja tofauti na kununua kwa wenzako hapa hapa ambao wana waagizaji wengine? Yaani mtu anaagiza moja kwa moja anapunguza gharama gani?
Kiukweli kwangu mimi ninaona ukiagiza mwenyewe ndio ina manufaa zaidi kwangu mimi. Kwa sababu nyanya ukiagiza mwenyewe kutoka shamba, kwa mfano nyanya ya Iringa ni bei ghali, lakini najua kuvumilia. Hata kama ikitokea changamoto ya biashara sasa hivi hapa labda imekuwa ngumu, hii inavumilia wiki mbili, wiki moja inavumilia. Umeona? Lakini nyanya ya Morogoro hii nauza 28 kwa sababu ni mwendo kasi. Hii hapa hii haitaki kae muda mrefu sana mezani. Ibidi uuze chap chap iondoke.
Sasa mtu anajuaje hii ya Iringa, hii ya Morogoro?
Tunamuelekeza kwa sababu mimi ni mfanya biashara najua, kwa hiyo namuelekeza hii ya Iringa, hii ya Morogoro, na namuelekeza changamoto zake. Kwa hiyo akirizika ya Morogoro unampa ya Morogoro, akirizika ya Iringa unampa ya Iringa. Kwa hiyo kwa mfano hapa, hii hapa ya Morogoro ishachukuliwa sasa, ziko box 71 zimechukuliwa sana na hao wenzangu wa rejareja moja, lakini hii hapa nimemwaga chache sana.
Lakini asilimia kubwa hapo wanakula hii hapa.
Hapo pale kwenye sado pale unauza ya Iringa.
Pale nauza Iringa, nimechanganya Iringa na Morogoro, lakini kwa sasa hivi hapa nataka nimwage Iringa sasa. Maana pale pameshakuwa peupe tayari.
Nganya. Na mtu hakuelewi.
Mtu haelewi. Mtu haelewi ila
Mimi nikija mimi ningesema tu nige nyanya, lakini sijui hii ya Iringa hii ya Morogoro. Huwa mnawafahamisha?
kiukweli wewe nakufahamisha kwa sababu kwa mfano Iringa tulikuwa tumwaga kwenye kisimba hiki hapa kidogo. Kuna unaombea kabisa hapa Iringa, hapa ya Morogoro 3500, hii hapa shilingi 3000. Kwa hiyo utaangalia uchukue 3500 au uchukue 3000.
Yaani hiyo ni kwa kumaanisha kwamba katika ubora wa kuhifadhi inaweza kukaa siku ngapi ya Iringa, Morogoro siku ngapi? Unaweza kufafanua?
Ya Morogoro hii bwana haikai muda mrefu. Sana sana siku 4, siku 3. Lakini hii hapa hii mpaka wiki 2 inakaa.
Hii ndo namba moja kugeuka masalo.
Hii hapa hii kutoa masalo namba 1. Hii chapu kwa haraka. Morogoro, nyanya Morogoro haivumilii kwa sababu haizingatii sana.
Kwa hiyo yale masalo pale ni Morogoro eh?
Hiyo hapa hiyo.
Au amechanganyika?
Hiyo hapa mixer Iringa kidogo, lakini Morogoro ndio mengi.
Mtazamaji, hebu angalia masalo ya Morogoro hapa. Nimeshamalizana naye ndugu yangu hapa. Ametueleza bei ya nyanya. Sasa hivi tenga linauzwa 40,000 la Iringa, lakini la Morogoro hadi 30 Morogoro.
Hiyo Morogoro.
Morogoro tenga 28, umeona?
Morogoro 28.
Lakini kabla hapo ilikuwa 70, 120,000 kipindi kile cha matatizo.
Kabla hapo ilikuwa laki na 20 mpaka 80,000. Kwa changamoto.
Okay. Basi mtazamaji, tumeweza kujua bei ya nyanya hivi sasa. Nyanya imeshuka bei bwana. Sado shilingi 2500, 3000. Kipindi cha nyuma ilifika hadi 7000 kutokana na matatizo ambayo tuliweza kuyapata, lakini hivi sasa bei ya nyanya imetulia. Nafikiri kule mtaani kwa wale wanauza mitaani kule kwa kina ndugu zetu wale fungu lile unaweza ukalipata bei ile ile. Waga hivi fungu la waga shilingi ngapi?
Kwa sisi hapa fungu tunapanga kuanzia 500.
500
Hata wewe leo nitakupa nyanya ukaungie leo. Utaangalia nikupe sada au nikupe za 500, utaangalia wewe.
Tuko wawili naye ameoa yule akapelekea familia yake.
Hamna shida, atapata, mtapata.
Sawa sawa. Okay.
Hamna shida.
Basi umesikia bei ya nyanya, fungu la 500 limerudi. PMTV News, Jumaidi, nyuma kamera Director Nyoni. Bye bye.